Kwa miezi ngapi? 3. Lakini ni kitu tulipata hata wakati tumefuata historia hiyo kitu, ni kitu amefanya kwa miaka ngapi? Mingi sana. Huyu madam kuna wakati tulikuja tukapata, na acha huyu ndiye alimpata huyu. Si wewe ndio ulimpata? Walikutana na yeye, huyu anafanyanga hizo vitu zake, sijui zinaitwa nini hizo mnafanyanga hizo. Hizo za kwa barabara huko wanafanya hizo wanajua. Kufuata au wao wenyewe walikuwa wanataka namna gani?
Hao walisema msiue kijana.
Mhm.
Msiue kijana.
Mhm.
Na nyinyi mlikuwa mnataka kuua yeye.
Mhm.
Ndio maana nikasema huyu kijana kuna mambo yenye anajua mambo mingi kuhusu yeye mwenyewe na Liz na vile uliua babake na mambo ya shamba.
Mhm.
Hao walikuwa wanajua kila kitu.
Mhm.
Ndio maana nilikuwa nataka arudishwe pale station aende aseme ukweli.
Mhm.
Ndio tujue next nini atafanyiwa.
Mhm.
Lakini sasa walikuwa wanataka muue, lakini sasa mimi nilikuwa nimefuata orders.
Mhm. Mhm.
Umeona hii kazi vile inaenda? Hii kazi ofisa si rahisi.
Na sasa lengo lao sasa kabisa ni nini? Au wanataka namna gani? Kwa hivyo wanafurahia wakati maovu inaendelea ama shida ni nini? Yaani
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Niko na mambo inanisumbua.
Mm.
Kuna mambo imetokea, sio mambo mzuri.
Mm. Mhm.
Kupitia tu kwa hii kazi yetu hii.
Mm.
Hiyo mambo sio mambo mzuri, ni mambo mbaya sana.
Mm. Mhm.
Sijui kama uko na hiyo information umesikia.
Bado sijasikia, unajua nimekuwa kuwa busy. Sijajua vizuri nini kinaendelea.
Unajua wakati niliingia kwa ofisi asubuhi, wakaenda parade.
Mm. Yeah. Mm.
Mimi nikabaki hapo kwa ofisi.
Mm.
Sasa wakati nilienda hapo kwa parade, kuna mambo kutoka kwa parade ukiingia kwa ofisi, kuna mambo nimenipata si mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Ni mambo mbaya sana.
Mhm.
Hata wewe mwenyewe usifurahie hiyo mambo.
Ni shida inatoka wapi?
Bwana ofisa, kuna mambo imenipata
Mm.
na si mambo mzuri.
Mm.
Kwanza tumalizane na huyu kijana.
Ungenieleza tu kwa sababu najua tukianza kuwa busy itaweza kuleta shida kidogo, sababu najua ni vizuri tujue.
Ah, yes, leta shida.
Mm.
Malizane na huyu kijana, nataka tuongee na wewe.
Mhm. Mhm.
Sababu hiyo mambo ofisa sio mambo rahisi.
Mm. Mhm.
Ni mambo kupitia kwa hawa watoto.
Mm.
Unajua wakati nilikuja hapa niliwapata nyinyi mnafanya kazi mkiwa na Ofisa Deno, nyinyi mlikuwa mnaendelea.
Mm. Mm. Mm.
So wakati sasa nilifika hapo mkiwa na bwana Deno niliwapata mkifanyia kazi, mimi nikiwa mgeni.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kuna mambo anasema, kuna mambo mimi najadiliana na orders haitokangi ground.
Mm. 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 Mhm.
Orders inatoka juu yetu, wakubwa wangu wananiambia full kazi lazima ifanyike venye inastahili ifanyike ofisa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kuna mambo imetokea hata mimi nimeshangaa nayo sana.
Mhm. Mm.
Nimeshangaa.
Mhm.
Hiyo mambo si mzuri.
Mhm. Ndio maana jana ukiniambia kwamba unataka tuonane, unajua kutoka juzi ukinipigia, ukiniambia unataka kuniona, mimi sikuelewa, nilifikiria labda unataka tu tuende tukaekae mahali tupige story. Sikuelewa ulikuwa unamaanisha nini.
Hiyo time nikukupigia simu.
Juu mimi uliniambia unataka kuniona na nilikuwa nimeshikana kidogo.
Ndio hiyo sasa.
That's why uliona nikaona tu juu kesho tutakuwa kazi pamoja. Nikasema hata kama hatujaonana tuta nini. So sikuelewa kama kuna issue kubwa.
Na wakati nikupigia simu ulikuwa hapo station ama ulikuwa kwa nyumba?
Nilikuwa nimetoka actually, nilikuwa naenda town.
Oh, ulikuwa unaelekea town?
Nilikuwa naenda town. Sasa nikaona nitakutafuta tu alafu tuzungumze.
Ofisa, nilitoka hapa late sana.
Mm.
Wakati nilitoka mara ya kwanza nikaitwa na mkubwa.
Mhm. Mm.
Akanikalisha.
Mhm.
Akaniambia kuna kesi hapo imetokea. Si unajua above sisi inatoka kwa ukubwa.
Mm. Mm. Mhm.
Na ile department yenye huko pia unajua mahali uko pale.
Mm. Mhm.
Na wakati mimi niliingia pale niliwapata shughuli ya kutafuta huyo madam anaitwa Liz.
Mm. Yeah.
Wakati anaiba watoto.
Mhm.
Nilipata mkiendelea hiyo shughuli.
Yep.
Mimi wakati niliwapata nikaona nyinyi mnafanya kazi mzuri sana.
Mm. Mhm.
Mimi nikakuja nikajoin.
Mm.
Mkanionyesha venye mnafanya kazi. Na mimi nikaonyesha venye mimi wanapanga kazi.
Mhm. Mhm.
Nikipanga Officer Deno.
Mm.
Sasa wakati jana nimekuwa kwa ofisi nikaona watu wanaingia wakabisha mlango.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nilikuwa tu hapo ndani na mafaili naangalia tu venye kazi inaendelea.
Mm. Mhm.
Nikasema ingieni.
Mhm.
Kumbe ni wakubwa wangu.
Mhm.
Kaambia karibu, nikawapigia salute kawaida.
Mm. Mm.
Kakaa hapo, wakakaa pale, tukaanza kupiga story.
Mm. Mhm.
Kumaanisha inasemekana kwa hii kazi Ni kama hata mimi sifanyi mzuri.
Mm. Sasa shida ni ufanye mzuri aje na umekuja juzi, yani ilikuwa ufanye aje? Hiyo ndio sasa shida.
Wanasema hii kazi venye nafanya, bwana ofisa, imenishangaza sana. Imenishangaza sana. Hata bado nashangaa. Hiyo kazi nimeshtuka sana bwana ofisa. Sana. Sana.
Sasa shida sasa kubwa inatoka kazi ndio ifike mahali kazi ifanyike vizuri. Inasemekana ni nini mbaya? Kwa sababu unajua ni vizuri kujua kazi ifanyike vizuri aje, sababu sasa unajua hapo ndio
Kumbe wale ma OCS nilikuanga hapa, kuna OCS alikuwa hapa. Huyo OCS hakuwa mtu mzuri. Alikuwa anashirikiana na huyo madam anaitwa Madam Liz. Na kuna kijana hapa anaitwa Kachura. Sasa ndio wanaibanga watoto. Wanaenda kutoa watoto wa kidney, wanatoa watoto, wanaua watoto. Sasa wakati nilikuwa tumekaa tu kwa ofisi, kuna watu waliingia. Wakasema wamekuja na pesa almost half milioni. Wakasema, bwana officer, nataka tushirikiane na wewe. Nikuwe saidi yao. Saidi sasa ya kuiba watoto na kuua watoto. Lakini sasa mimi nikasema mimi sisi ndio upande sababu pata mimi niko na bibi na niko na watoto. Sasa ninaamini officer na masharti, wakati nimeenda training, kuna venye nilienda nika train. Nika train usalama, utumishi kwa wote, kuangalia inji vile inakaa, utumishi kwa wote.
Yes.
Hope unaelewa bwana officer. Sasa wakati waliingia kwa ofisi, mimi nikawaambia hapana. Sisi kwa saidi yenyu kuwa watoto. Ndio maana hata nilikasirika ile wakati tulikuwa pale tumeshika Kachura. Ile wakati mlikuwa mnataka kuua huyo mtoto. Huyo kijana. Huyo kijana ni mwizi. Najua ni mwizi na ni mkora. Wakati mlikuwa mnataka kushoot yeye, wakati nilikataa, wanasema ati mimi ni mtu mbaya. Na nilifuata orders kutoka huko juu.
Sasa hata swali yangu ni wakisema kwamba ulikataa kufuata, au wao wenyewe walikuwa wanataka namna gani?
Hao walisema msiue kijana. Msiue kijana. Na nyinyi mlikuwa mnataka kuua yeye. Ndio maana nikasema huyu kijana kuna mambo yenye anajua mambo mingi kuhusu yeye mwenyewe na Liz na vile uliua babake na mambo ya shamba. Hao walikuwa wanajua kila kitu. Ndio maana nilikuwa nataka arudishwe pale station aende aseme ukweli. Ndio tujue next nini atafanyiwa. Lakini sasa walikuwa wanataka muue, lakini sasa mimi nilikuwa nimefuata orders. Umeona hii kazi vile inaenda? Hii kazi officer
Na sasa lengo lao sasa kabisa ni nini? Au wanataka namna gani? Kwa hivyo wanafurahia wakati maovu inaendelea ama shida ni nini? Yaani shida yao wanataka namna gani?
Wanafurahia. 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 Wanataka muue kijana, lakini mimi nimekataa, mwezi huwa. Hata mimi niko na watoto. So lazima nimwangalie. Sababu mfungwa ana right ya kusema ende ule mfungwa. Hapana.
Unajua kitu sikuelewi nani officer? Unanichanganya kidogo. Sababu unaniambia walisema kwamba ati tuue na wewe ukakataa. Na bado naona unanichanganya kwa sababu kama walisema uue, kama tuue ama sijui nini wakakataa, wao walikuwa na nia gani? Kwa sababu hawa ni wahalifu, kitu ya kwanza, wamekosea watu, watoto wa watu wamefanya nini? Wamekufa kwa sababu ya hawa watu. Na kile ninafikiria labda umechanganyikiwa, unless kama ungesema walisema kwamba hasiuawe kwa sababu wamelipwa na wakulipe wewe, labda ingekuwa hivyo. Lakini
sasa si ndio ulikuwa umelipwa na mimi ukuja unilipe, ndio sasa yeye asiuliwe.
Hiyo ndio sasa ilikuwa nia. Sasa wao walikuwa na kutetea kwamba wewe uhakikishe kwamba umesupport kwamba asiuliwe.
Asiuliwe.
Ili kwamba sasa mission yao iendelee ama nini?
Mission yao sasa iendelee.
Na ni wakubwa saa hizo.
Iendelee kuiba watoto, kuua watoto, hizo za wahalifu ndio ziendelee, ukora na wizi. Na huyo madam ako na pesa. Huyo madam anaitwa Madam Liz. Afande, huyo madam ako na pesa. Ako na pesa. Na hata kijana anaitwa Kachura huyo. Wanashirikiana sababu nimesikia ni masisters. Au ni masisters.
Ni sister na
Sasa Liz anatuma Kachura. Kachura ndiye anaenda kushika watoto anaua. Na uchukue kidney. Wanaenda kuuza. Liz ako na pesa. Na hiyo pesa yenye waliniletea pale, half milioni, waleta cash kwa meza. Afande, walileta cash.
Na sasa niulize swali, ilikuwaje mwisho mlimaliza namna gani kuleta pesa na wakati wamefika wamekuambia hiyo, mlifika mkaafikiana namna gani kwa hiyo maneno?
Mwisho mimi nilisema si uwangi na siwezi ua na siwezi rudi upande wa mauaji. Nilikataa. Singeenda urudi wa mauaji. Singeshirikiana na waizi. Ndio maana sasa wanasema hata mimi ni kama niko saidi yao.
Sasa hii kazi inakuwa ngumu na ugumu inatoka hivi. Najua ni vibaya sana, na mara mingi huwa nasema si vizuri wakati mnafanya kazi na mnakuwa watu wengine wako kinyume, kwa sababu wakati wanakuwa kinyume inafanya kazi inakuwa ngumu, na ndio maana unapata kuaminiana inakuwa ngumu, sababu huwezi jua nani ndiyo nani, na hiyo ndio vitu zimekuwa nikikumbana nazo tangu hii mission ianze.
Ndio. Lakini
Sababu nimekuwa natumia watu, nasema tumeenda mission na mtu, tunaenda tunafika mahali unapata huyo mtu amegeuka. So hiyo ndio imekuwa shida kubwa sana.
Ndio hiyo. Lakini sasa bwana officer, hata wewe mahali uko pale hiyo section yako hiyo, lazima orders inatoka kwa kubwa.
Yeah.
Lazima tufuate orders.
Naelewa, lakini mimi kitu nilisema, mimi siwezi ongozwa na mtu. Mimi nilisema niko ready hata kama kazi kuisha, maana mimi sitakubali kukuja kutumika kwa kuhakikisha ati kwamba yani nipewe pesa na watoto wa watu wamekufa, watu wamekosa watoto, saizi kuna watu wamekaa bila watoto, na ni kwa sababu ya magaidi wamekuja wameiba watoto wameua.
Ndio hiyo.
So mimi siwezi nikakubali nikuje nichukue pesa za watu ati kwa sababu ya kuentertain maovu.
No.
Ni heri basi nifutwe kazi, nijue kwamba sina kazi, nitafute Mungu atanisaidia na njia nyingine, sababu si vizuri nikuje nishirikiane kwa kitu, kwa sababu hata pesa wanzo ungechukua hazitakusaidia, zitaisha na utakusha saliti tayari.
Lakini hata haiwezi kusaidia. Ndio maana hata mimi nimesema afadhali sasa kazi ikae. Afadhali nitoke kwa hii kazi niende. Lakini sisi ienda kuua watoto wa mtu, hata mimi niko na watoto. Vile naulia yule mtoto huo mtu, huyo mtu anafeel yenyewe kwa roho yake. Lazima pia kuna ugumu, alitafutia huyo mtoto. Ndio maana nimesema afadhali nijiuzulu, hii kazi niachana nayo na mimi niende zangu. Sababu sasa sisi anza kuongwa, nianza kuwa watoto watu. Natuma mtu ende uniletee ule mtoto.
Hii dunia ina maneno bwana.
Unaona hii kazi ni mzuri?
Hii dunia kuna maneno mingi sana nani.
Niambie officer.
Sijui hapo tutafanya namna gani. Sababu hakuna venye tutakubali tuhakikishe sasa tumeanza kufanya vitu zingine zenye hazitakuwa zina make sense. Ni vibaya sana kwa sababu hakuna haja. Mimi nilisema mwanzo, mimi nilisema kama ninataka kufutwa, nifutwe tu. Hakuna haja ning'ang'ane na mambo mengine. Kama ni kufutwa acha nifutwe. Mimi niko ready, sitakubali mimi nikuwe ndio chanzo cha kuwa ni kilio kwa watu wengine ati nimekuja nimechukua pesa.
Ndio sasa.
Hiyo ni makosa ingine kubwa sana.
Ni makosa sababu wewe ni mtumishi kwa wote.
Na mimi najaribu kujiuliza swali. Hii mambo ilianza namna gani? Unajua mimi kitu sielewi. Yaani watu wanafurahia kabisa, mtu anaona ni vizuri. Sisi wakati ambao anafanya, yani ni mtu anaona ni vizuri tu kufanya makosa yote.
Lakini tena nimekaa mkono officer.
Yeah.
Huyu madam anaitwa Madam Liz. Ni kama ameshikana na officer hapo ndani. Alikuwa anaonga pesa hapo. Alikuwa anapatianga pesa. Sababu huyo msichana ile pesa aliniletea pale kwa meza haikuwa pesa rahisi. Sasa maofisa wengine ukiona hivyo wanataka pesa huyo msichana. Na huyo msichana ameshikana na maofisa hapo ndani. Nasikia wameshikana hivi. Wako kimoja. Ni watu wanajuana hapo ndani. Ndio maana sasa mimi ameniletea pesa, alikuwa anataka nirudi saidi yake. Ndio maana mimi nimekataa kurudi saidi yake.
Na sasa wakati ulikataa walifanya nini? Ni kuchukua pesa walichukua na kuenda ama ni nini kilifanyika?
Au ni kama walichukua pesa na wakatoka wakaenda.
Hawakukuambia kitu kingine?
Au kuniambia kitu kingine, sababu ungekuwa umeniambia, sababu ni kama hata mimi kuna mkubwa hapo ameniita. Akaniambia, officer, huyu madam ni madam rafiki yetu na kuna ndugu yake hapa anaitwa Kachura. Sasa wakati wanatuletanga kitu sisi huwa tunachukua. Mimi nikamwambia hapana, mimi sichukui uongo. Ongo mimi sichukui. Sababu mimi ndio naliti hii session. Sasa wakati nimekataa ndio maneno sasa ikaanzia hapo.
We.
Unaona maneno ni maneno rahisi kweli.
We.
Mpaka officers wanashikana na watu wanaua watu. Nasikia wanaiba watoto, wanatoa mpaka kidney. Wanaenda wanauza.
We.
Na nasikia msichana ako na pesa mingi. Anatumia kila gari.
Sasa shida yenye iko ni ati kama sasa tunapigwa vita kama hiyo, unajua sasa ni vigumu sana kuamini mtu.
Lakini sasa wewe officer, sababu wewe nimeona unafanya kazi mzuri na wewe hakuna mahali umetajwa. Na hata ukiwa na officer Deno, nyinyi hakuna mahali mmetajwa. Sasa mimi kazi mimi nitaachana nayo. Mimi nitaenda. Nyinyi vile niwapata mkifanya kazi, na mimi nilikaa nikajoin, nikaona tumeanza kufanya kazi mzuri. Lakini sasa vile umeanza kunigeuzia maneno, mimi itabidi niende.
Unajua ile kitu iko kwenda si sababu.
Mimi nitaji kazi. Yes sir.
Kwa sababu kama umeitwa kufanya kazi na ni kazi umejitolea kufanya, ni lazima pia wewe ujikakamue. Kitu mimi nilikwambia kuogopa ndio shida kubwa. Ni kukua ngumu. Wewe bora umesimamia ukweli. Unajua kitu ya maana ukweli itabaki ukweli. Hata kama utazungushwa na mtu uambiwe nini, lakini once umesimama kwa ukweli, Hata kama utapitia mambo, lakini bado tu mwisho ukweli itajulikana.
Na kuna ofisa hapo ndio amenisaliti.
So mimi kitu naweza kukuambia na nikushauri na ni ukweli.
Mm. Mm.
Wewe ni police officer na wewe ni OCS.
Mm. Mhm.
So ile kitu moja unafaa usimame strong.
Mm.
Kitu tu hiyo ndio naweza kukuambia kwa sababu yes, yatatokea wameongea.
Mm.
Lakini wakati wataona umesimama kwa ukweli, niko very sure kabisa, I'm very sure watakuwa nini, watatulia. Sababu haitakuwa na maana ukionyesha umewaogopa na useme utatoka utafanya nini, hautasaidika sababu wewe uko na family, unafaa kulinda familia yako, sio ni kweli?
Na
Najua ni vizuri tuambiane ukweli.
Mhm.
Mimi naona tuko kama age, hata kama uko wewe ni officer, wewe ni OCS, lakini tuko age tu, sioni kama tumeachana.
Mm. Leo nimekasirika mbaya sana. Hata bado sikuwa nimeongea na Afande Deno. Kwa nataka nimuite kando, nimwambie mambo yenye imetokea. Hii mambo si mambo mzuri. Sababu mimi wakati nikaa pale station, mimi sikukaa mwongo. Nilikaa kurekebisha na nifanye kazi yangu mzuri. Kazi yangu ionekane mzuri. Lakini sasa hao wameshikana na watu wanaua watu, wanashika watu. Mpaka wanamtuma kwa ofisi yangu, nimekaa kwa ofisi yangu, wanatuma madam, madam anaingia, ananiletea hapo 500,000. Sasa alikuwa anataka niingie side yake ama nikuwa side yangu. Na singeenda side yake, ningekuwa tu side yangu. So mimi nimeamua hii kazi, nimeamua kuachana nayo. Na mimi nitaenda.
Huwezi wacha kazi kwa sababu unajua kuna tofauti ya kuacha kazi na kuna tofauti ya kuenda labda pengine ni transfer uombe uende mahali kwingine. Sasa unajua sikuelewi ukisema kuacha kazi.
Ni hata kama ni kuenda transfer nitaenda, lakini kama ni kuacha kazi pia naweza acha kazi. Sababu sisi ingie ofisa nianza kuua watoto wa watu, kuiba watoto wa watu nikiua, nashirikiana na watu wakora, na mimi ndio na rule your station. So unaona mambo si mzuri. Na hata bado mimi niko na watoto. Mtoto wangu akuwa anatembea aibiwe. Na bado ni huyo msichana tu ataiba. Sababu nimesikia hata kuna ofisa kwa hapo aligeuka mtoto wake. Akaiba mtoto wake. Na huyo msichana ameshikana hapo na maofisa. Na nasikia ako na pesa mingi. Pia anakuletea tu anakuambia kuna kitu fulani nataka kufanya na hivyo ndio anafanya.
Ndio maneno sasa.
Sasa nyinyi na Afande Deno mtaendelea.
We?
Mtaendelea kung'ang'ana mpaka vile mtawashika. Unajua chuki inatoka wakati huyu alikuwa anataka kuuliwa. Nikasema hamwezi muulia kwa mikono yangu, tunarudisha station. Hii ndio imeleta mambo yote.
Wewe. Hapo.
Na mimi nafuata wakubwa wangu venye wamesema. Niambie rudisha kijana station. Angeuliwa kwa barabara ama kwa nyumba mahali alipatikana. Lazima tungepeleke station tupate ukweli. Ukiwa mtu sahi, ukweli mtatoa wapi? Hata yule sahi mtamtoa wapi? Kupitia kwa kijana ndiye atawapatia ukweli. Ndio mjue kitu fulani imefanyika, kitu fulani imefanyika. Mngekuwa mngeua, mngepata evidence ama mngekuwa na evidence yote. Sasa vile mko na hivi mkimhoji sasa hivi ndiye atawapatia evidence na direction. Mjue vile mtapata hao watu au wenye watakuwa wamebaki na mnafunga hao.
Sasa hapa kuna kibarua kubwa sana. Hiyo ndio kitu ya kwanza naweza sema. Kuna mambo tusipoiangalia kwa njia ingine pia tutakuwa na shida kubwa sana. Sababu sasa hatuwezi tukafanya tu mambo juu ni kufanya chenye tunafanya. Kitu ya kwanza tu venye nimekuambia lazima kukuwa na ile umoja kwanza. Tukikuwa na ile umoja kwanza ningetusaidia, lakini sasa unaona ikifika ni mambo inaingiliana, hiyo kidogo inakuwa ni shida.
Umoja ya kazi.
Na unajua, acha nikwambie, hii kazi hata hawa watu hatungekaa hii muda yote. In fact hata hawa watu tungewashika haraka. Lakini sasa makosa imetokea wakati tulianza kuwa na hii migawanyiko, watu kumbe wakakuja.
Mko nyuma.
Unajua hii kitu ilikuwa inaonekana kama si kitu mrefu, lakini sasa venye ilikuja ikaingia, sasa unaona imeleta mambo mingi mpaka sasa hakuna venye tunaweza fanya.
Imeleta mambo sasa, kila mtu anaenda njia yake na si mzuri. Na hii mambo si rahisi ofisa. Hii mambo hata vile inaongelewa pale sio mambo rahisi. Ni mambo ngumu. Ndio maana hata mimi nimenyamaza hapa najaribu kufikiria hii mambo imetokea wapi, nilianzia wapi. Na lazima tena tukuwe na evidence.
Afande, huyu jamaa kuna kitu amekwambia, itabidi sasa tuondoke. Kuna chochote we umeongea na afande ama bado tu umeendelea kuzubaa hapo?
Ameziba.
Kuna kitu amekwambia yoyote?
Hakuna kitu ya maana huyu anaweza niambia saa hii.
Wewe umemwambia ukweli kama venye mlifanya ama hujamwambia?
Nimechoka naye. Afande, si ni wewe niliambia kweli.
Na sasa umekaa na yeye hapo nini? Wewe unajua nimewacha hapo kwa sababu gani? Hujamwambia ukweli ya kila kitu venye iko. Afande, acha twende tuone venye tunapanga hii maneno.
Yes. Ndio sasa. Kajura.
Love that you show me. I Cannot take it for granted. Love.